Ngoja kidogo.
Halo.
Wewe, hiyo grupu inatoka hiyo. Wewe unaongoza hiyo watu, hebu rudi pande hii.
Walakalo.
Hiyo grupu hiyo hiyo hiyo.
Halo.
Hatujamaliza mkutano. Wewe mtu wa t-shirt ya red wewe. Unapeleka watu wapi? Rudi pande hii.
Walakalo.
Hiyo kofia ODM.
Halo.
Rudi pande hii.
Thank you, Sakhlan wa Sakhlan. Junet Mohamed. Junet Mohamed apasua mbarika ya kwamba kuna pesa zilitembea ili kuimpeach Rigathi Gachagua. Hizo pesa je, zilitoka wapi? William Ruto yeye ndiye aliyelipa watu ili waimpeach Rigathi Gachagua? Ai, usitoke mahali ulipo, mengi yanakuja. MIKEANN'S Reaction. Remember to kusub, like na pia comment.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Leta pesa hapa chini bana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vinaongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Ah, Malava oye! Malava oye! Hey, mumekuja kwa fujo eh? Mumekuja kwa fujo. Sasa jambo la kwanza, mimi nataka kusema hivi. Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko ya kiongozi wetu, waziri, kiongozi wa chama anaitwa Wycliffe Ambetsa, ndio amenialika. Mheshimiwa Waziri, unajua hapa tuko pia na mbunge wetu anaitwa Mr. Ndakwa, pia ametualika hapa. Jana, halo, jana nimesikia huko Kitale wengine wakiimba tawe, ati wanasema Oparanya tawe, Musalia tawe, sijui ODM tawe. Mimi nauliza watu wa Malava, si waliimba hiyo wimbo hapa na mkanyorosha hawa ama hamkunyorosha hawa? Si waliimba hiyo hapa? Hawakuimba hapa tawe hapa Malava? Na wakati matokeo ilitoka ikakuwa namna gani? Si ikakuwa kilio? Si ikakuwa kilio? Sasa kilio ni hiyo hii, barabara ni hiyo hii, wembe ni ule. Unaimba kila saa sijui fulani tawe, sijui uchaguzi ikifika ni kilio. Ya pili, sisi kama watu ya ODM, sisi kama nani?
ODM.
Sisi kama watu ya ODM, sisi hatuwezi kukaa sehemu moja na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Hatuwezi kukaa. Mtu ambaye ni mkabila, mtu ambaye ako na chuki, mtu ambaye anagawa Wakenya, mtu ambaye ako na madharau. Na kuna wengine ODM hapa ati wanasema hawa ati ndio wako na spirit ya baba. Spirit ya baba haiwezi kukaa pale moja na Gachagua. Mimi najua spirit ya baba inaweza. Halo? Halo? Spirit ya baba inaweza kaa na mtu kama Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Spirit ya baba haiwezi kukaa. Watu wana ngoja kidogo mama. Watu wanazunguka. Watu wanafanya nini? Na ukiuliza hawa mnatupeleka wapi? Wanasema tunapeleka nyinyi kwa Gachagua. Nani yako hapa tayari kwenda kwa Gachagua? Hiyo ni rushwa. Gachagua? Gachagua?
Huyu Gachagua, wacha nipatie hii story bana. Huyu Gachagua kwanza hapa vile mnaona tukiwa na mkubwa wetu wa waziri, wabunge wote wa Kakamega wako wapi? Si mmeona hapa? Si wako hapa? Si wako hapa? Wabunge wote wako na nani? Wako na Oparanya, si namna hiyo? Sasa wengine wanatuambia ati wako na watu na wanataka kupeleka sisi kwa mtu ambaye tumefanya impeachment, tumefukuza kazi. Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vinaongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Jambo la pili, sisi kama ODM tumejipanga. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Sisi tunaenda kuungana na kutengeneza serikali ya 2027 na President William Samoei Ruto. Na UDA wakipata president, nani anapata deputy? ODM wanataka nini? ODM watadai wapate deputy president. Na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu ni nani? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Halo? Halo? Watu wakuje polepole bana. Watu wafanye nini? Huwezi kuruka queue. Huwezi kuruka laini. Kuna watu wamekaa na baba miaka na mikaka. Walianzisha na baba chama cha ODM. Wamekaa na baba kwa shida. Wamekaa kwa baba kwa barabara. Sasa wako hapa kama Oparanya. Sasa wewe, sisi tunataka tupate mtu ambaye anaweza ongoza sisi kama ODM, si namna hiyo? Tuko na party leader wetu Dr. Oburu. Lakini hapa Western tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Na wakati, halo, wakati tutaelewana kama UDA na ODM, na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Unajua, wacha niwaambie siri. Unajua, wacha nimalize kwa sababu ya saa pia. Unajua mimi nimeona, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hii pesa yote, hii pesa yote mnaona inasumbua ODM, ambayo inataka kugawa ODM, ni pesa ya Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu sasa ile pesa aliiba wakati ya Eurobond, ambaye baba alilia juu yake, sasa amewachilia kuharibu chama chetu cha ODM. Shetani ashi? Shetani ashi? Yes. Wakati sisi tuko kwa serikali, ngoja kidogo. Wakati sisi tuko kwa serikali, kwa sababu Oparanya ni waziri. Wakati sisi tuko kwa serikali, tukitembea Na President William Ruto wanasema ati sisi tunatumia chopa, sijui tunatumia ndege, sijui tunatumia nini, na wanasema ati tunatumia pesa ya serikali. Hawa wanatumia ndege saa hii na choppers, nani anawalipia kama sio Uhuru Kenyatta? Hiyo chopa wanatembea, nani amelipa? Nani amelipa? Kama Uhuru ameshindwa kufanya baba president, kama Uhuru alishindwa kufanya baba president 2022, anaweza fanya mtu chochote? Ati sasa sisi kama watu ya ODM ambaye tumehangaika hapa duniani, ati sasa wanataka sisi tusifu watu kama Matiang'i. Ati sasa Matiang'i ni mtu mzuri. Ati Matiang'i sasa ametosha kuwa president. Mtu juzi alikuwa anapiga risasi watu ya ODM hapa barabarani, ambaye ameua watu kama papa, mama anaitwa nini, Baby Pendo huko Kisumu. Sasa ati hawa ndio sasa wamekuwa watu wazuri. Shetani. Ngoja, kuna wengine kwa kumalizia ati wanasema ati ODM imeuzwa, ati sasa tumeuzia Ruto ODM. Sasa mi nauliza, kama nyinyi mnataka kuuzia Uhuru chama na sisi tumeungana na Ruto, shida ni nini? Shida ni nini? Si hata nyinyi mnataka kuuzia chama Uhuru? Kuna wengine ambaye wakiona chama ya ODM ndani ya serikali wanaona mbaya, hawataki ODM. Wanataka ODM ikuwe kwa barabara, ipigwe risasi, wafanye maandamano, watu yao wauliwe, watoto yao wakufe. Hawataki ODM ikuwe kwa serikali isaidie watu yake vile Oparanya anatusaidia. Wanataka ODM ikae kwa barabara. When there is death and destruction, ndio wanaona ODM inafaulu. Raundi hii tunasema mjinga amefanya nini? Mjinga amefanya nini? Sisi hatuwezi kutoka kwa serikali ya broad based. Hatuwezi kutoka kwa pali baba ametuacha, si namna hiyo? Wapende wasipende, tutakaa ndani ya serikali ya broad based na tutatengeneza serikali ya broad based 2027 tukiwa na President William Samoei Ruto. Kwa hayo machache, mimi sijaongea juu ya mtu. Mimi sijaongea juu ya mtu. Mkiona sasa mtu ananitusi, mjue nilikuwa naongea juu ya huyo mtu. Mimi sijaongea juu ya mtu. Lakini mkiona mtu ananitusi, mjue huyo ndio mimi nilikuwa naongea juu ya. Ukiona mtu ananitusi kesho, ujue huyo ndio nilikuwa naongea juu yake. Kwa hiyo machache, asanteni sana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika the incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana.
Shige.
You know that ODM party is not a party which was founded on pesa hii kudistribute nini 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 nini. Hii ni chama ambayo imekuwa inapigania wananchi, and it is fighting for the people's rights, people's interest that leads our party up to today and forever. We shall continue to be on the side of the people. But then there is something which we are experiencing, which is very different from what we are used to. We have been used to fighting government. We have been used to opposition. We have been used to the streets. We have been used to demonstrations. And now, Raila Amolo Odinga alituacha kwa serikali. Now when you are in government, you are bearing a burden. Because being in the opposition is much easier than being in government.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. Kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma.
Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vile ongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme?
Okay, online, wacha tuongee sasa. Junet Mohamed wamejua kwamba okay, ODM at large wamejua ya kwamba mambo yamechemka, hawatakiwi, hawakubaliki, na ndiposa utaona ya kwamba wanafanya each and every time kuhakikisha ya kwamba wanaharibu chochote ambacho Edwin Sifuna anakifanya, kwa sababu wanajua ya kwamba hey, Wakikuyu wakisikia kwamba walilipwa, Sifuna pia was among kwa wale ambao walilipwa ili wa impeach Rigathi Gachagua, je, kutakuwaje? Lakini sasa cha kushangaza, Edwin Sifuna alijua something like this can happen, akatangulia kusema, alisema akiwa kwa matanga, the same hiyo matanga walikuwa na watu wote, walikuwa watu wote pale wa United Opposition, hasa hata Linda Mwananchi pia walikuwa pale, na Edwin Sifuna akasema ya kwamba kile ambacho tulikifanya, hata mimi nilikuwa mmoja wao wa kupiga yes Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kwenye ofisi, na sasa nia yangu ilikuwa kwamba tutoe Rigathi Gachagua ili aje asimame akuwe strong. Unaona vile alisema. So sasa Junet Mohamed alisema juzi ya kwamba hao wali pesa zili, okay, kuna vitu vilitembea kwenye ofisi ili Rigathi Gachagua atolewe. So ni vitu vipi vilitembea? Hiyo ni bahasha ilitembea. So ukweli ni kwamba as we are talking now, ODM imechanga, imeshindwa ifanye nini, imeshindwa isupport nani, imeshindwa inaelekea mwelekeo upi, na ndiposa utaona ya kwamba saa hii sasa tulikuwa tunajua ya kwamba mtu kama Gladys Wanga ndiye anaweza taka deputy president, but do you know that wamesukuma deputy president in Western Region? Wanasema ya kwamba Oparanya ndiye akuwe president, running mate wa William Samoei Ruto comes 2027. Hilo ni la kwanza. La pili, do you know that wanasema ya kwamba Oburu Odinga juzi amenyang'anywa hadi mic ili kufungiwa so that alikuwa anamwaga mtama kwenye kuku wengi. You just imagine akisema ya kwamba yule mtu ambaye tunajua kwamba anaua watu ni so and so, na akamtaja William Ruto hadi wakamkuja wakamwambia, "We, do you know that we are in broad based, then unaongelea William Ruto vibaya?" So ukiangalia those things utajua ya kwamba as we are talking now William Ruto ako under pressure together with ODM kwa sababu anashindwa ni nini hasa watakifanya ili kuhakikisha kwamba that unity ambayo ilikuwepo kwa hakika inastahimili, ama ODM ambayo ilikuwepo inaendelea kuwepo, kwa sababu utaona ya kwamba mkutano walioufanya Western ODM, do you know that watu walianza kumarch out, na si mtu mmoja ama wawili? Hey, wakaona ya kwamba hey, people are marching out na mkutano hujaisha, hadi wakaanza kurudisha watu, "Wewe wacheni kuenda, rudini mkamalize mkutano." So vitu kama hivyo, by the way, ni dhihirisho tosha ya kwamba people are tired with ODM. People are tired with UDA because you saw UDA in Busia. People rejected UDA, people rejected ODM, and I'm talking from this because I'm someone from Busia County. I know what I'm talking about because each and every time Busia wamekuwa ngome la Baba Raila Amolo Odinga miaka na miaka. Ukitaka kupita in Busia County seat yoyote with ODM you will pass, but ukikuja na vyama vingine ambavyo ni vyama visivyo kama UDA, DC, UDA, PA, Jubilee na zingine, usingeweza kupita ama usingeweza kupata kiti kwenye maeneo ya Busia County. But as we are talking now, ODM imetolewa Busia County, na si Busia County peke yake, kuna maeneo tofauti tofauti ambayo ODM imeshatemwa kando. Na je, ni nani hasa anazidi kuangamiza ODM? Do you know that yule ambaye anazidi kuangamiza ODM ni Edwin Watenya Sifuna? Edwin ndiye Zidi kuangamiza ODM kwa sababu ile power ambayo Edwin ako nayo ni power same na ya Raila Amolo Odinga, na people wanaona ya kwamba tukielekea huu mwelekeo tutakuwa tunaona bado Raila Amolo Odinga ndani ya Edwin Sifuna, na that's why utaona kwamba watu wengi zaidi wamemfata Edwin Sifuna na watu wengi zaidi wanaenda mahali ambapo Edwin Sifuna anaelekea. But sasa watu wa ODM, hasa viongozi wa ODM kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga wamechanga, wajui wafanye nini, wajui wafanye nini ili warudishe ule uhusiano uliokuwepo wakati wa Raila Amolo Odinga. Je, huo uhusiano according to you unaona kwamba utarudi? Hilo ni swali tu ambalo naliuliza because as we are talking now watu wamejua ya kwamba huo uhusiano haupo. Ushemeji baina ya Western na Nyanza ulivunjika, so that's why utaona kwamba wanajaribu kurudisha, lakini imekataa, na ndio wanasukumia Oparanya kwamba aenda kuwe deputy president, ndio wagawe kura za Western, zingine ziende Ruto, zingine ziende Edwin Sifuna. But wacha nikwambie ukweli, Edwin Sifuna atapita na kura mingi sana maeneo ya Western Region, hata kama hatakuwa president, but Western Region Edwin Sifuna atapita na kura kwa sababu watu wameweza kumkubali, watu wameweza kumpenda. So guys, unaona according to you, unaona ODM inaelekea wapi? Thank you for watching. May God bless you so much.